Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Da, sijui nianzaje. Mimi hapa ni msichana, lakini nilikuwa natoka na wasichana wenzangu. Nimefanya hivyo vitu ndani ya miaka 6. Nikiwa Simanjiro, Arusha, kote mimi nimetembea na wasichana. Na nimeshawahi kuoa zaidi ya wasichana 4. Na sio tu mabinti nilikuwa natoka nao, no, hadi wake za watu, yani wamama. Yani sijui niwaambiaje, yani mimi hapa background yangu hiyo hali ilinitokea tu from nowhere, nilikuwa sijielewi. Maana nilikuwa namwambia Mungu, kwa nini umeniumba hivi? Kwa nini napata hisia na mwanamke mwenzangu? Kwa nini mwanaume nikikutana naye sisikii emotion yoyote, hisia yoyote? Kwa nini Mungu? Ikabidi tu ile hali niizoee. Nikaendelea kuifanya hiyo hali. Mimi nimeokoka nina mwezi. Yaani nina mwezi kuanzia nimeanza kuokoka, nina mwezi. Lakini Mungu aliponitoa ni mbali. Yaani kuwadhibitishia kuwa Tanzania hivyo vitu vipo. Vipo, vipo, vipo sana sana. Kwa sababu mimi ndo ninajua. Yaani mimi hapa kukufuata wewe kukuambia na kupenda, nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida. Kwa sababu kwa kuna roho iko hapa ndani inaniongoza nifanye hivyo. Maana mimi nilikuwa sivai sketi. Yaani maisha yangu yalikuwa ya kiume mwanzo mwisho. Hata mimi ni fundi garage, yaani na mimi ni fundi mechanics. Kwa hiyo kazi zangu zote zilikuwa ni za kiume. Kwa watu wa Mungu, dunia inapoelekea ni mbaya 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 sana. Wengine wanaona mzaa, wengine wanafurahia navyotoa ushuhuda, wengine wanacheka. Sio unacheka, angalia kizazi chako sasa hivi. Je, kiko salama? Na huwezi kumjua mtoto wako kuwa na tabia hiyo. Never. Ukaweza uwe hapa, kumbe mtoto wako huko anadanganywa. Kama mimi nilivyokuwa nadanganywa watoto wa watu, wanafunzi. Mimi hata ndugu yangu kuwa nikimtamani natoka naye. Nilitengwa na wazazi. Sana sana baba alinitenga. Akasema mimi sio mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo mambo unayofanya mimi sio mtoto wako kabisa. Mimi nikachukulia sawa tu kwa sababu nilikuwa na mdharau kwanza baba, na natajua mwenyewe. Mimi pombe nimekunywa, bangi ndio usiseme. Ila namshukuru Mungu hivyo vyote nimeacha. Sasa hivi ni msichana kama mnavyoniona. Nampenda Yesu, nampenda Yesu tena sana sana. Na uweze amini sitomwacha. Na nitatoa ushuhuda kote nitapopelekwa, dunia yote ijue. Siogopi chochote. Kwa sababu nilipotoka najua mimi na watu wanavyoharibika, na msichana nikimtongoza nikilala naye aachi, yani ndo anakuwa anazoea. Si mnanielewa? Yani anakuwa anatamani na yeye anatamani kudate na mimi. Kwa kanisa tuombe sana. Tuombe sana. Asanteni.